Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Good morning, everybody. Mambo. We are, as you know, we are a little bit busy to prepare this game because, but we are ready. I think we will play against a very good team. I saw them when they play Saturday. Really will be a tough game for us, but we working very well. Try to put all our best and we'll try to do a very good game and achieve a good result for the starting league.
Karibisha maswali manne kwa mwalimu. Karibu.
We have some problem with some players, but we will see in the training this afternoon if they can be fit or not. Well, we have two, three problems with players, but everybody will be fit for tomorrow game.
Swali la pili kwa mwalimu.
Coach Gamondi, my name is Furaha. I want to ask you a question. Very difficult for you to play two different international match and league match within 3 days.
Yeah, it's part of our job, but as you say, it's difficult because even yesterday we the game and Sunday we need to think for the next game. But fixture is like that. We need to adapt and do what you to be in the top form for this game.
Swali la tatu kwa mwalimu.
My name is Mwajuma Rajab from TBC. I would like to ask you, how do you talk about the KMC team if you're going to defeat it in this match because you're facing with?
Sorry, can you repeat?
How do you talk about the KMC team if you're going to defeat it? Because it's your first team in this league. How do you talk about it?
To be in front of all the teams, we need to get the information. We have this scouting, everything to analyze the next opponent. And I repeat, as I see this team before, they play very, very good. I like it. They play very, very similar to us. Really, I think they have a very good coach for what I see. And probably will be a very, very nice game to play. I starting to discover Tanzanian League. One thing is to see the games in videos and another in the pitch directly. But we have a very, very good bunch of players. The players they know. They have some few players new, they're starting as well, like me, to discover this league. But we, I repeat, we'll do our best, and we can't as well with the support of our fans, that is very, very important for us. And football is like that. I have a lot of experience, and I think we are in the knowledge.
Coach, we are going to start a league. It's a new journey. What is your call to what is your call to our fans?
Thank you very much for the question. The coach, they must continue to be behind the team, support the team. We will try to give a very, very nice, attractive football, offensive and with a to the we have, and I think This stadium is so small for our fans, no? Hopefully, soon we can play in the big stadium and everybody can see to that. But the one thing the fans must be sure, we will fight every game. We take every game step by step and we'll fight till the last minute, till the last ball, to give happiness to the fans.
Coach, maybe you can tell us the arrival of players.
I say I have some problem with some players, but this afternoon we have the last training session and we'll see what happens. Even if I sense I cannot announce.
Maybe they want to make a
Yeah, I cannot give the name.
Okay, thank you, coach. You sit.
Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika siku ya leo. Sisi kama wachezaji kwa niaba ya wenzangu tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba katika mchezo huu tunaingia vizuri, kuhakikisha kwamba tunaenda kuanza ligi na kutetea malengo ambayo tumejiwekea sisi kama klabu.
Asante. Karibisha maswali kwa Dennis Nkane, karibuni. Karibuni kwa maswali.
Katika msimu uliopita mlishia kuchukua kombe msimu wa mwisho na nyingine kuelekea mchezo wa kesho, pengine kama matokeo. Pengine mchezo wa kesho mtatumia vipi kuweza kuwapa morali?
Kwanza kabisa sisi kama wachezaji tunafahamu umuhimu wa huu mchezo ukizingatia ni mchezo wa kwanza, lakini pia ni heshima kwetu kumkaribisha mwalimu katika ligi kuzingatia mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kuhakikisha sisi na benchi letu la ufundi kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunaweza kuanza vizuri msimu huu, kwa sababu ni msimu mpya na kila timu imekuja imejiandaa upya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji pia jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kila wakati.
Swali la pili.
Dennis Nkane, changamoto za mwalimu mpya kwa wewe, kwa timu ambayo ilikuwa kwenye msimu uliopita nyingi sana, hasa takwimu ukiangalia namba utaona namba nyingi za wachezaji wa Tanzania kwenye squad ni wapya. Kwako wewe na kwa wachezaji wenzako wachezaji ikoje?
Kwanza kabisa ni kweli ni mwalimu mpya na ushindani ni mpya ukizingatia na wachezaji ambao wamekuja ni wachezaji mpya. Lakini kwangu mimi na kwa wachezaji kwa ujumla ni jukumu letu kila siku kuhakikisha kwamba tunapambana ili kuhakikisha kwamba unaingia katika mfumo wa mwalimu ili kuhakikisha kwamba unavaa jezi na kupambania klabu yetu.
Swali, karibu.
Nyinyi kama wachezaji mnawaelekeza nini wapenzi wapya kuelekea mchezo mwalimu mpya, kwa msimu, wakizingatia nyinyi ndio
Kwanza kabisa nikuhakikishie kwamba hata wachezaji wapya wenyewe wana morali mkubwa ukizingatia kwamba wanafahamu kwa misimu iliyopita timu ilikuwa ikifanya vizuri. Kwa hiyo wao wenyewe wana shauku kubwa kuhakikisha kwamba wanakuja na kufanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka mataji na kuhakikisha kwamba tunatetea yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea tangia msimu unapoanza.
Swali la mwisho.
Kwamba ratiba ya klabu imekuwa tayari shughuli zinaendelea za maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Mlandege, na moja ya taji ambayo ilishapotezwa tayari kwenye malengo ya msimu ametetea taji ikawa imeisha. Sasa ni kipi ambacho umeandaa kuwapa morali au kuwashawishi mashabiki kuelekea na hiyo kauli ya kusema kwamba mnatetea kulingana na malengo ya
Kwanza kabisa taji ambayo tumepoteza Tanga lile ni tayari lishapita. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia focus yetu ipo katika mataji ambayo yamebakia kuhakikisha kwamba mataji yote yaliyobakia ambayo tunashiriki mashindano yote kuhakikisha kwamba tunachukua.
Una chochote cha kuambia washabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho?
Kwa mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga, sisi kama wachezaji tunawaalika katika mechi yetu ya kesho, ukizingatia support yao ni muhimu sana pale ambapo tunapokuwa uwanjani. Sisi kama wachezaji tunapoona hamasa kubwa ya mashabiki wetu. Kikubwa sisi kama wachezaji tupo kwa ajili ya kuwapa burudani na kuwafurahisha.
Asante sana, natakia maandalizi mema mchezo. Thank you, coach.
Thank you very much.